Muhimu kubwa nalotaka kulizungumza zaidi hapa sasa ni kwa mujibu wa hali ya kisiasa tulionayo Zanzibar sasa hivi, umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa ni muhimu sana. Inatakiwa iwepo, na kwa kweli sote tujitolee, tushirikiane, tumsaidie Dr. Ali Hassan Mwinyi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa kushirikisha vyama vyote. Na si lazima vyama vyote vipate nafasi za uwaziri. Wanaweza kupata nafasi za ukuu wa mkoa, wanaweza kupata nafasi mkuu wa wilaya, wanaweza kupata mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Nafasi kama hizo wanaweza kupata, serikali zipo. Almuradi tuendelee kufanya serikali yetu kwa pamoja. Kwa hivyo mimi ninachotilia mkazo sasa hivi, ACT Wazalendo tunakuombeni, kama vyama vya upinzani 9 vilivyopinga matamko yenu, nadhani mjirudie, mfikirie na mtafakari. Tufikirie usalama wa amani na utulivu wa Zanzibar yetu. Hapa tulipofika sasa ni pahali pazuri. Na ukitaka kujua kwamba watu wameshikamana, naomba vyombo vya habari vipitie katika masoko yetu kwa jumla, waone wajasiriamali, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, wanawake, wanaume, wa mjini na mashamba, wanashirikiana kufanya biashara ya pamoja katika wajasiriamali. Hii mfano ule zamani ulikuwa haupo. Unajua tulifika wakati hapa Chama cha Mapinduzi wafuasi wake hawauzii vitu madukani. Lakini sasa ile sumu ile imekufa, haipo. Maduka yote watu wanashirikiana, Wahindi, Waarabu, Wazungu, Waswahili kutoka bara, sote tunashirikiana. Bodaboda leo ukitizama tumekuwa pamoja, wenzetu kutoka bara wamekuja hapa, tunashirikiana na Wazanzibari na Wapemba na Waunguja. Leo bodaboda asilimia kubwa wajasiriamali ni wao. Na Dr. Ali Hassan Mwinyi Pemba na Dr. Hussein Mwinyi Pemba ametoa bodaboda kaskazini na kusini kuwasaidia wajasiriamali na hakubagua. Ukenda vijana wote wa vyama vyote wanazo bodaboda. Sasa ACT Wazalendo waseme serikali ya umoja wa kitaifa haina mustakabali, haina wema. Walikusudia wanataka nini? Wanakusudia ufisadi, wanataka watu wagombane, wafutane, turudi tulikotoka. Kitu ambacho sasa hivi mimi kama mzee miaka 84 sioni kwamba hakuna kitu cha kuweza kuleta vurugu na amani. Mataifa wameshatuelewa sisi sasa. Tushirikiane, tusaidiane, tuendeshe nchi yetu kwa amani na utulivu.